Umri wa miaka 15 amezama maji na kufariki katika pahali ambapo alikuwa akiogelea katika bwawa la Barotio huko Kericho. Mwenda zake Emmanuel Kipyegon aliyekuwa akisubiri kujiunga na kidato cha kwanza katika shule ya upili ya Cheplang'anda anasemekana kuweza kutaka kujiburudisha nyakati za mwisho mwisho kabla ya kujiunga ama kubadilisha maisha yake na kuanza maisha mapya ya elimu ya sekondari, ila maji yakazidi pale alipoogelea hadi kufika katikati mwa dimbwi hilo. Chifu wa kata ya Masaita Simon Mureu alithibitisha maafa hayo na kusema kwamba waogeleaji wa kujitolea walichukua muda wa zaidi ya saa 16 kutafuta mwili wa marehemu.
Kale kachut biik orit yuton.
Vijana walienda kuogelea, kawaida ya vijana wadogo. Kijana alikuwa kama miaka 15 hivi, lakini wakati walienda kuogelea, kwa bahati mbaya ule mkasa ukatokea. So wananchi wamefanya bidii tangu jana. Unfortunately mwili haukupatikana jana, lakini kwa bahati nzuri mwili umeweza kupatikana leo asubuhi.
In life there are expectations, and one of the expectations ni kama hili janga ambayo limetupata. Ningependa kuomba serikali ya kaunti watilie maanani na wapate kubuni rescue team ambao wakiwa na shida kama hiyo wanaweza kutusaidia. Tuna vijana wetu ambao wanaweza kuwa trained, hasa wale ambao walichukua muda kuogelea na kutafuta hiyo mwili.
Na makiwa kwa waliompoteza kijana huyo ambaye ndoto yake imezimwa kama mshumaa. Kwingine.